Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tumekutana tena katika usiku mzuri, usiku mwingineo ambao tunazungumza na wewe kabla hujalala uweze kujua mambo fulani ambayo yanaweza kusaidia katika mwendo wako mzima wa kuelekea katika shughuli zako za hapa na pale. Kabla hujalala siku hii ya leo imekuandalia bado ikizunguka katika kuhakikisha kwamba jamii inaishi katika hali nzuri kabisa, bali ukuaji wa familia lakini na jamii zote kwa ujumla zinaenda katika hali nzuri. Nakumbuka niliwahi kuzungumzia kwamba kuna njia za kuweza kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Tukazungumza njia ya kwanza kabisa tulihitaji ilikuwa ni njia ya familia. Vipi familia inaweza kutengeneza jamii bora? Lakini pia tuligusia athari za mazingira, ambazo mazingira haya yanaathiri ustawi wa jamii na ukuaji wa jamii kwa ujumla, ambapo tuliweza kuona mambo mbalimbali katika sehemu hii ya mazingira yanatuathiri vipi mpaka tunakosa kumtambua Mwenyezi Mungu, bali kunong'ona na Mola wetu Tabaraka wa Taala. Leo nataka nigusie katika sehemu nyingineyo ambayo ni sehemu ya vitivo vya elimu. Vitivo vya elimu ama vituo vya elimu na mitaala yake. Vipi ambavyo inaweza ikajenga picha ya jamii inayohitaji. Wenzetu katika utengenezaji wa curriculums, zile mitaala ya elimu ni sehemu nyeti sana, kama ambavyo nimesema katika kipindi vyetu vilivyopita kwamba mtoto katika makuaji yake ule katika umri mdogo, wenzetu ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo wanaandaa mtaala ambao utaanza kumbadilisha fikra huyu mtoto kutoka anavyokuwa mpaka baadaye anapokuwa mtu mzima, tayari ubongo wake ulishachorwa vitu. Tukanukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Wapo wanaosema kwamba fitra ni umbile la asili ambalo mtu anazaliwa nalo, ambalo umbile la asili ni Uislamu. Dini tukufu ya Uislamu ndio fitra ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu. Lakini wana psychology na watu wa curriculum walienda mbali zaidi katika sehemu ya fitra. Wanasema fitra ni mtoto anazaliwa, brain yake ama ubongo wake ni kama karatasi nyeupe, ambayo karatasi hii nyeupe haijaandikwa chochote. Kwa hiyo wazazi wake wawili ndo wanaanza kuichora ile karatasi nyeupe, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia fa abawaihi, ni juu ya wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunassaranihi au yumajisanihi. Wazazi ndio wanaoanza kushakili yule mtoto, ima watamtia awe Yahudi au atakuwa Mkristo au atakuwa Majusi, na ndio maana wenzetu wanakubatiza. Sehemu hii ya mitaala ni sehemu ambayo tunahitaji wahitimu wa design gani baada ya muda gani. Tuliweza kuona baadhi ya nchi nyingine ambazo zina wizara zinaitwa wizara za elimu na malezi, wizara ya elimu na malezi. Lakini nyingine zina wizara ya elimu na utamaduni, wakimaanisha tamaduni za nchi yao ni malezi mema ambayo watoto wanatakiwa waweze kuyahifadhi zile tamaduni za wazazi wao zisiweze kupotea katika mazingira yao. Lakini zipo wizara nyinginezo, ni wizara za elimu na science na teknolojia, wizara ya elimu na vitu vinginevyo. Imetoa katika lengo la kuwa hii ni wizara tu taalimi wa tarbia, wizara ya elimu na malezi, wizara ya elimu na utamaduni. Walioweka wakati ule wizara ya elimu na malezi au wizara ya elimu na tamaduni walikuwa wanamaanisha tunahitaji kuweza kuzalisha vijana ambao daima watakuwa na asilimia kubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na malezi bora kipindi chote kile ambacho wanaleleka. Lakini ilivyotoka kuondoka katika wizara ya elimu na malezi ikawa wizara ya elimu na mafunzo ya ufundi na vinginevyo, ina maana katika upande wa adabu na heshima katika malezi imeondoka. Hata ule mtaala sasa unapotengenezwa, unatengenezwa kwamba mtu awe ni wale materialism, yani materialisti, mtu Anaona kwamba madi, kitu fedha, ndio kitu chenye heshima kuliko chengineo chochote. Kwa hiyo nadharia hii ya mtu kuwa kila kitu ni fedha, mtu kuwa bepari, katika lugha nyingineyo ya Kiswahili tunasema ubepari, ndio hapo unapoanzia. Kwa hiyo mtu anasoma tayari kasha focus, nahitaji kuja kuwa fulani ili maisha yangu yaweze kwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo sehemu hii inamjenga mtu kuwa ni mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kujiona, mtu mwenye kujivuna, mtu ambaye anasoma ili aweze kufikia kuwa bepari, kujikusanyia mali bila ya kujali hukukul insani. Na bali mtaala inaweza ukatengenezwa pia ya kumpika mwanadamu na kijana atakayehitimu, iwe ni digirii ya kwanza au ni digirii ya uzamili au ni digirii ya uzamivu, kwa maana digirii ya tatu na nyinginezo zote, ajione kuwa hahitaji kitu, bali yeye aishi katika maisha hayawania, maisha ya kiunyama. Maisha ya kiunyama ni yapi? Mnyama anaweza akampiga mwenzake pembe ili yeye apate kile kitu. Ndiyo maisha yetu tunayokwenda nayo. Mnyama hajali mavazi, kwake kutembea uchi ni kitu cha kawaida. Ni mnyama. Mnyama hata asili yake na heshima yake, utu wake hanayo thamani. Na ndio maana nadharia za kina Charles Darwin ziliweza kutumika kuweza kuwapika watu na mpaka leo hii, bali zinaanza watoto wadogo wanapofundishwa asili ya mwanadamu ni nini. Wanasema asili ya mwanadamu ni masokwe, ni nyani, ni matumbiri. Lakini cha ajabu hakuna kichaka cha tumbiri na nyani siku moja tukaambiwa kimegeuka kuwa ni watu. Jamani, kichaka fulani msipite, ni watu watupu. Au hakuna siku ambayo tulimuona mwanadamu leo karejea katika asili yake, tayari ameshaota mkia fulani. Yule bwana tulikuwa naye Gebo au Gabrieli, leo kaota mkia na manyoya, huyo anaingia. Hatujawahi kuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitengenezwa kumharibu mwanadamu. Katika wasomi wakubwa wanaotegemewa wengi duniani ni watu mulhidin, yani ni watu wapagani. Nasema katika Kiarabu ni mtu mulhid ambaye haamini uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Nakwambia everything is nature, kila kitu tu ni nature, zinajiunda zenyewe, kikatokea tu. Leo ukaona majani yameota, kesho ukaona hewa inakuwa hivi. Hawa ndio wanaotegemewa kuweza kuandaa mitaala ya elimu, kumfremu mtoto na kumwelekeza mtoto awe katika hali ambayo ni ya kinyama. Na sisi wenyewe bila kuelewa, unaweza ukatafuta sa mtoto wako asome international school, kwa sababu akisoma international school unyama wake utakuwa mkubwa zaidi, kwa kuwa anasoma tabia za unyama za kizungu. Tusiende mbali, siku moja niko nchini Kenya katika jiji la Nairobi, nikiwa nimemtembelea ndugu yangu katika rosheni fulani anaishi. Tukishuka katika lifti ya ile sehemu anakoishi, tukapanda kwenye ile lifti na bwana mmoja ambaye ni jirani na yule bwana, yaani kule juu wanatazamana, huyu shiga yake iko hivi, huyu iko hivi, zile apartment. Wakati unashuka anamsalimia. Wakati anamsalimia yule bwana anamwambia, unanisalimia unanijua? Ah, subhanallah. Akamwambia wewe ni jirani yangu, sasa nikiwa jirani yako ndio unanijua? Yani unyama wa hali ya juu, hata jirani pia hawana nafasi ya kusalimiana. Hali imefikia, ikiwa imefikia Kenya na Tanzania, naye na Kenya ni watoto wa baba mdogo kwa baba mkubwa, kwa hiyo ni ndugu hawa watu wa damu. Bila shaka hata Tanzania, hata Kongo, hata Uganda, hata sehemu nyinginezo za Afrika, tayari sumu hii ya kibepari, sumu ya materialism ambayo imeweza kuwaathiri watu, ubepari pao kwao kitu ni kila kitu, unyama uliojengwa ndio huu ambao unamweka kwamba mwanadamu anajiona kuwa ili awe ameendelea lazima awe na tabia. Huwezi kuzungumza na mtu, huwezi kucheka na mtu, huwezi kutabasamu na mtu mpaka muwepo na uhusiano fulani. Yani wewe unanisalimia sasa nikiwa tunakaa hivi na hivi ndio nini? Lazima kuwepo na uhusiano. Ni unyama wa mitaala unaotengenezwa katika vitivo vyetu vya elimu, kuanzia shule ya msingi unakwenda alikadhalika shule za sekondari, shule za upili na shule zile za kawaida zisizokuwa na bweni ha? Shule high school, vyuo vikuu ndio sikuelezei. Vyuo vikuu kwanza inampika kijana kuwa huru. Ukiingia chuo kikuu kila kitu kwako ni halali. Kwa kuwa na girlfriend, kuwa na boyfriend ni kitu cha kawaida, bali mtaala unamuonesha hivyo.
Kumpika aweze kuthamini au kuwa karibu, aweze kumwaga watoto wake kwa mtu yoyote tu. Tuangalieni sana athari ya shule tunazopeleka watoto wetu. Watu wengi waliweza kupotea kwa ajili ya shule. Kulifikia kipindi cha nyuma, mtu alikuwa hawezi kuendelea na elimu mpaka aritadi, akatae uwepo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hapo ndio atachaguliwa kwenda middle school. Akitoka middle school kuendelea tena mpaka juu darasa la 8, wakati huo pia naye alikuwa kuna ijraati zake mpaka kufuru uwepo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kabila nyingi nyinginezo ambazo zilijizuilia zilionekana kuwa ni kabila zisizokuwa na thamani, bali kuweza kuimbwa na wenzao. Mitaala ya elimu yetu yanayotengenezwa katika nchi zetu ni mitaala mingi yao ni hatari mno, kwa sababu haimjengi mwanadamu kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, haimjengi pia mtu hata ile kazi anayoisomea pia haipo. Mara ngapi tumeona watu anatoka fresh school, wakati mwingine wamemaliza degree ya kwanza, lakini hawezi kuifanya kazi aliyosomea mpaka akaoneshwe kwa vitendo ile kazi kuifanya. Mtaala huu bado ni fashion, ni mtaala ambao bado umefeli, unahitaji kuweza kuwekwa vizuri. Kwanza umtambue Mungu, kwa sababu nchi zetu zina imani ya uwepo wa Mungu, iwe ni Muislamu au dini nyingine. Ni kinyume cha hawa watu ambao ni mulhidun, watu ambao wana ilhadi, hawamtambui uwepo wa Mwenyezi Mungu. Bali mtu anaweza kuambia mimi nashangaa, yani mtu anasumbuka muda mrefu kumtafuta Mungu. Mungu ni nini? Hakuna Mungu. Haya ni maneno yanatoka kwenye vinywa vya malekchara, na tunajua athari ya mwalimu kwa mwanafunzi wake. Vijana wengi wamepoteza imani ya uwepo wa Mungu walipojiunga katika vitivo mbalimbali vya masomo ya kuendelea juu. Kila unavyozidi kwenda juu, kila unavyozidi kuwa mjinga zaidi mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kila unavyopendelea kupanda zaidi, kila unavyofikia kuwa mbali na Allah Tabaraka wa Taala. Ah, subhanallah, tutafikia lini? Ayuha alhabibi mushahid, unayenitazama inaweza kuwa ni miongoni mwa watunga curriculum za nchi. Unayenitazama yaweza kuwa wewe ni mheshimiwa mahala fulani. Hebu changia, peleka muswada bungeni na sehemu nyinginezo kuambia sasa nadharia ya Charles Darwin imepita na wakati. Wao wameshaiacha, hawasemi kuwa mwanadamu ni nyani. Vipi sisi tulioandaliwa tuendelee kuwa nao? Na kuomba ubakie hapo ulipo na kutakia usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.